Mara zote huwaga nakwambia hii nyumba sihitaji kuishi na mtu yoyote yule. Sasa unachokitafuta utakipata, sio muda mrefu.
Usichungulie, toka nje. Sina maongezi mengi. Nimefuata kodi ya nyumba. Nadhani ulikuwa unakaa bure siku zote unajiona tu, lakini hujui hii nyumba ni mali ya nani. Hii ni mali yangu. Kwa hiyo nataka kodi ya nyumba.
Lakini mzee, ifikia tu amniambie ukweli. Kwani kuna nini kinachoendelea kwenye hii nyumba? Mimi nimeingia najua naishi peke yangu na nimeingia hakuna mtu hata mmoja. Hebu niambie ukweli basi, wewe nani bwana? Kwa nini waogope? Mnanichosha.
Hebu kaa kimya wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia hii nyumba imeshushwa kutoka mbinguni? Huku kote unaona hakuna nyumba, nyumba iko hii peke yake. Nani aliyoijenga? Nani aliyoileta hapa? Hii ni mali yangu, ni mali ya mizimu. Nataka kodi.
Sasa lakini mbona mimi nachanganyikiwa lakini hapa nyumbani niko peke yangu. Mtu anatokea wapi? Anatokea wapi tena? Anatokea wapi?
Habari yako?
Habari yangu. Wewe umefuata nini?
Unaniuliza mimi nimefuata nini wakati mimi nipo nyumbani kwangu na hiki ni chumba changu? Labda nikuulize wewe kwa sababu ni sura yako ni ngeni kabisa ukoona hapa.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Kujichetua ambako wewe unajichetua leo umesanda. Kwa sababu mijini yote ambayo inaingiaga humu ndani naijua. Mingine mizee, mingine misichana. Wewe umetokea wapi? Mtu shati nzuri ukawa unaenda ofisini. Sasa leo utaenda kuhadisia wezi wenzio kwamba mule ndani kuna mdengereko, sio mtu mzuri. Sasa nimegundua ni mwizi. Kwa vile umekuja kuiba humu ndani, leo nakuonyesha gumi linaloitwa sugunyo sugunyo, moto kuotea mbali, na kupa bonge moja la gumi, mjinga we.
Try.
Na kuzungushia, nakupa bonge moja la dude.
Safi. Come on.
Bwana kumbe ndo wale wale. Kumbe ndo wale wale. Yes.
Da, hii nyumba mbona ishakuwa mtihani? Maana kila siku linatokea hili linakuja hili. Dalali ananileta katika nyumba ambayo silipi kodi, silipi umeme, na umeme hauishi, chakula kipo, kila kitu kipo, ila sitoki nje. Kwa nini? Na lengo lake ni nini hasa?
Nafikiri nyumba umeiona vizuri. Kwa hiyo jisikie huru, jione upo nyumbani. Hapa ndio sehemu ambayo utakuwa unaishi kuanzia sasa. Be free.
Mimi kwanza nyumba nimeipenda kiuhalisia, nyumba nzuri, Kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kukaa sehemu yenye amani bwana. Isitoshe sisi watu wa vurugu vurugu bwana. Umetoka usiku kidogo, umefanya hivi, umefanya hivi, kukaa sehemu moja hatuwezi. Sasa mimi niulize kitu kimoja, kwa sababu kila nyumba inakuwaga na taratibu zake. Je, kwenye masuala ya usafi, kwa sababu na mtu mwingine la usafi hana, anasema hivi, anasema hivi, porojo porojo nyingi. Nataka kujua usafi unaendaje. Alafu tangu nimefika naona hamna movement hata mpangaji wowote. Umeona? Je, humu ndani nakaa peke yangu au kuna watu wengine watakuwa wanakuja?
Ah. Hapa bwana, kwa kifupi wewe peke yako ndio unaishi. Hakuna mpangaji wowote. Na mwenye nyumba hapo awali hakuwahi kupangisha hii nyumba. Kwa hiyo ndio utakuwa mtu wa kwanza kupanga katika hii nyumba. Alafu pia mwenye nyumba hapa amesafiri, hayupo hapa kwa sasa hivi. Kwa hiyo hii nyumba yote utakuwa wewe mwenyewe, utaishi peke yako mpaka hapo ambapo atakaporudi ndio mtakaa chini, mtajua mnafanyaje. Na kuhusu masharti, hakuna masharti yoyote. Wewe ukijisikia hata kubadilisha rangi nyumba, sijui ukitaka kutembea uchi, chochote be free. Hakuna masharti yani.
Ai bwana, kweli Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua. Kwa hiyo hii inaonekana kama kitu cha kuteleza cha mambo ya mlima Kitonga. Sasa kuhusiana na kodi nitaka kujua, je, kodi umo kwenye kuteleza au inakuwaje?
Yeah, yani namaanisha kwamba kuhusu kodi hautalipia kodi hata shilingi 5. Na sio kodi tu. Yaani humu hata umeme ukiisha hauruhusiwi kununua. Utanifahamisha mimi, nitamwambia mwenye nyumba atanunua umeme ataweka. Maji yakiisha hivyo hivyo. Chochote hata kama balbu ile pale ikiungua, usitoe hata shilingi moja yako kuweka. Kila kitu kitakaa sawa.
Haya. Sasa nitaka kuuliza kitu kimoja, kwa sababu jua hii dunia na Tanzania na mambo mengi sana, au dunia na mambo mengi sana. Siku hizi kuna mambo yale, sijui unasikia kuna masuala ya kijamii. Kwa kuwa na masuala ya kijamii, kuna masuala ya kujamiana. Nitaka kujua huyu mwenye nyumba mtu wa wapi? Kwa sababu nakuta watu wa Mombasa Mombasa huko, watu huko na kwa watu wazuri, nakuta kuna vitu wanakulipia afu mambo mengine kwa sio mazuri. Sasa je, huyu mwenye nyumba hata kama nikae hapa bure, mtu wa wapi?
Wewe utamfahamu mtu kwa sababu ushakuwa katika mji wake, mtafahamiana. Lakini mimi nikuhusie tu kitu kimoja. Kama nilivyokuambia hapo awali, humu utakaa bure na kila kitu kitakuwa free kwa sababu yeye alihitaji mtu wa kumwangalizia nyumba yake. Na mimi nikakuona kijana msikivu, mwelewa, naamini utaweka nyumba katika mazingira kama ulivyoyakuta, si ndio? Kwa hiyo kuwa huru, ila kuna kitu kimoja. Unaruhusiwa kukaa katika chumba chochote katika hii nyumba. Ukitaka kulala jikoni, ukitaka kulala chooni, sehemu yoyote, kote kabisa ni ruksa. Lakini kuna sharti moja tu. Nikiona hiki chumba, usije ukafungua hiki chumba, kwa sababu hiki ni chumba cha mwenye nyumba. Kwa hiyo usikifungue hiki chumba. Na kama utakutana na changamoto yoyote, nipigie simu.
Mimi bwana niseme asante sana. Kwa sababu bwana ndio umekuwa dalali mmoja mwenye akili sana. Hapo nyuma haukuwa hivyo. Nyuma uliharibika sana. Ulikuwa na mambo meusi, ila huku mbeleni alhamdulillah mbeleni umekuwa safi kabisa. Eti vyumba vyote ingia, ila hiki cha mwenye nyumba usiingie. Chumba hiki hapa hakina godoro. Chumba kile kule kina friji, kina maji ya kunywa baridi. Afu na leo huku mimi sio chizi kiasi hicho. Naishi humo humo Zalmendra, Anodi Baba Jane. Naishi nao.
Halo.
Dalali. Samahani dalali bwana. Mimi yule mpangaji unileta kwenye hii nyumba. Sasa bwana, mimi kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikwambie. Tangu umeleta kwenye nyumba mimi mauzauza kila siku, sikufichi. Nakosa hata usingizi yani. Kila ninalolifanya linakuwa la mauzauza. Kila ninalolifanya yani kama nimekuja kwenye nyumba ya makumbusho ninavyokuambia.
Ah, sasa mbona mimi nipo hapa sebuleni muda mrefu sana. Njoo nje, nipo hapa sebuleni hapa, njoo.
Saa ngapi hapa?
Bwana Sudi, mimi mbona siku zote nipo humu ndani tunaishi pamoja?
Eh?
Ya, siku zote mimi naishi humu ndani ila tusionekane.
Dalali una masiala. Yaani upo humu ndani siku zote kivipi yani?
Bwana Sudi bwana, nakwambia vipi? Mimi siku zote tunaishi humu ndani pamoja. Lakini mimi huwa tu sionekani. Ama hauamini nikuoneshe ni namna gani sionekani? Bwana Sudi vipi, umeamini?
Eh?
Umeamini Bwana Sudi?
Eh?
Umeamini, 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 umeamini?
Hey. Ina maana hadi mijini nabishanaga? Ah we. Hey. Ni hadisi wakati mwenyewe niko hapa hapa. Naangalia vizuri.
Kijana, hebu njoo hapo kunisaidia hii kazi, nataka kutuma Uturuki.
Wewe mzee mkuu wa serious wewe. Jini gani anatuma kazi Uturuki?
Kijana njoo hapa, nataka nikuagize Uturuki. Kijana, nataka uende Uturuki. Wewe kijana.
Beberu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Amka ukanywe chai. Tayari.
Ha? Sasa hivi mimi na masuala ya mume wangu ya mke wangu wapi na wapi jamani? Hivi nimewakosea kitu gani mimi? Tangu kipindi ambacho mimi naingia humu ndani, ningeambiwa kwamba sitakiwi kuingia, ningeelewa, ningeenda sehemu zingine. Kwa nini mnanifanyia hivi? Nini nimewakosea jamani? Nimechukua nini cha mtu mimi? Kwa nini mnifanyie hivi? Hem, nioneni hata huruma kidogo basi. Naishi kwa raha mbovu kabisa. Kwa nini mnanifanyia hivi?
Sasa wewe hapo unashangaa nini? Wakati mimi ni mkeo na ndoa tumefunga na hapa nilipo nina mimba yako. Na vyeti vyote ninavyobandua.
Una mimba? Sasa jamani, milango ya fahamu tunaijua kabisa. Sijawahi hata kuona mlango wa fahamu hata mmoja wa kwako. Mimba imeingiaje? Mbona mnanitafutia balaa lakini nyinyi?
Hem, twende tukanywe chai. Au unataka mpaka nikubebe?
Ah, we. We. Sasa nibebe vipi? Mbona wagomvi bwana?
Asona ile nini?
Eh? We?